Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Fiston Nshimirimana. Nataka nizungumze kidogo kwa saa kuhusu hii verse Exodus chapter 4 verse 8 ambayo imenibariki sana wakati nilikuwa nafanya meditation, na inasema basi ikakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikia sauti ya ishara ya pili. Then ni wakati Musa alikuwa anapata wito wa kwenda kurudi Misri aweze kuokoa taifa la Israel waweze kutoka katika utumwa. Then akaanza kudiscuss na Mungu, akamwambia sitaweza, mimi ni nani niende kwa Farao? Then akamwambia acha nikuoneshe. Wakati mwingine akamwambia na nikifika huko nitamwambia ni nani ndio ananituma. Huyo Mungu akiniuliza naitwa aje, nitaweza kujibu ni anaitwa aje. Then akasema uambie, utamwambia niko ambaye yuko. Then baada ya hapo akamwambia it's okay, kamata fimbo tupa chini, ikageuka nyoka, akachukua tena kwa mkia, akachukua ikarudi kuwa fimbo. Then akamwambia chukua mkono wako weka kwa ubavu, akaweka. Na wakati ametoa alikuwa mkono ulikuwa unajaa ukoma, akamwambia rudisha tena, akarudisha. Then wakati ametoa mkono umekuwa umerudi kuwa vizuri. Then akamwambia, ndio hii verse sasa mahali ambapo tumesoma, wasiposikia sauti ya ishara ya kwanza watasikia sauti ya ishara ya pili. Kuna mambo matatu manne ambayo nimeelewa hapa, nataka tuweze kuyachangia. Jambo la kwanza, katika huduma kuna wale ambao watakukubali kiurahisi. Kuna the audience ambao au watu au niseme Wakristo au washirika watakukubali kwa urahisi, au niseme watakukubali kwa maneno tu. Utawaambia nina wito, Mungu ameniita, tunataka tufanye kazi, ni hivi ni hivi, then watakuelewa kiurahisi, which means you will never struggle to convince them. Hautateseka kwa kuweza kuwashawishi. Wakati kwa maneno tu unawaambia, wanakuelewa kwa urahisi, nasema it's okay, kama Mungu amekutuma it's okay, fanya kazi ya Mungu. But hiyo ni aina ya kwanza ya watu, au niseme ni aina ya kwanza ya audience. But aina ya pili ya audience ni watu watakukubali, hapana kwa maneno, lakini kwa ishara. Lakini niseme watakukubali kwa ishara ya kwanza, kwa sababu wakati Mungu amemtuma Moses akamwambia hawa watu nawajua vizuri, hawa Waebrania nawajua vizuri, hawataweza kunikubali. Akasema it's okay, wasipokukubali kwa sauti ya ishara ya kwanza, which means kuna kategori ya watu hawatakukubali kwa maneno. Kwa sababu gani? Wako katika kategori ya watu ambao watakukubali katika ishara ya kwanza. Inamaanisha wakati utakuja unawaambia Mungu ameniita, ni hivi ni hivi, watasema to prove kama Mungu amekuita. Then utafanya jambo moja tu, utafanya kitu kimoja tu, utafanya ishara ya kwanza, na wanasema wow, hii inatuonyesha kabisa kama umeitwa pamoja na Mungu. So hawakonvinsi na maneno, unawakonvinsi kwa ishara. So Mungu akikutuma kwa watu ambaye hawakukubali kwa maneno, usitoke kwa Mungu kama hajakuonesha ishara ambayo itaonesha kama kabisa huyu ameitwa kwetu au ametuma kwetu, kwa sababu kuna watu hawatakukubali kwa sababu umeongea, watakukubali kwa sababu wameona ishara ya kwamba hakika Mungu uko pamoja na wewe. So kwa watu kama na hawa, ukipata opportunity ya kukutana na Mungu, usitosheke kwa sababu Mungu alikwambia enenda, kwa sababu shida sio Mungu ama shida sio wewe, lakini shida ni mioyo ya watu ambayo Mungu anakutuma. Inabidi hawa ndio hawa watu wanasema hatuhitaji kusikia kama uko na Mungu, tuonyeshe kama uko na Mungu. Sasa hawa hahitaji maneno waambie mimi niko na Mungu ameniita. Wanahitaji ishara ambayo itawaconvince kama hakika you have been called by God or you encountered God, umekutana na Mungu au kabisa huyu ameitwa na Mungu. So this is very easy kwa watu ambao Mungu atakutuma ambao wana mioyo migumu. Usitoke kwa Mungu bila kumwomba ishara ya kwanza. Mwambie, na wajua hawa watu ambao unanituma, nipe ishara ambayo ita prove kama ni mimi nimekutana na wewe. Ndio maana hawa Mungu akikutuma kwa hizi kategori za watu hakupatii tu ujuzi, kwa sababu hao watu hawashawishi na knowledge, hawashawishi na maarifa ambayo uko nayo, kwa sababu hawatakukubali, hawatakuelewa kupitia maarifa yako, lakini watakuelewa kupitia ishara ambayo wameona. So hii ni kategori ya watu ambao inabidi Mungu akupatie the power from him, Inabidi Mungu aweke vipawa ndani yako, inabidi Mungu aweke nguvu ndani yako, ndio waweze kukubali kile ambacho Mungu iko kile ile hiyo mission ambayo Mungu aliweza kukutuma nayo. So this is very important. This is very important. So unahitaji kujua the audience ambaye Mungu amekutuma. Kama kuna wakati mwingine Mungu atakutuma kwa watu rahisi, which means utawazungumzia tu Mungu amenituma, au wanaposikia unawafunza wanafurahia kwa sababu wanasema hii huyu kabisa amefunza, ametumwa pamoja na Mungu. Kumbuka kuna wakati Nikodemo amemuona akamwambia Yesu kabisa, wewe ni mwalimu wa kweli. So kuna watu ambao just by your knowledge watakukubali kwa urahisi, but I'm telling you, kuna wengine haitakuwa tu kwa maneno, unahitaji ishara ili waweze kukubali kama umeitwa na Mungu. And this is very important. This is very important. Kuna watu watakureject, hapana kwa sababu hauko mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini hawajaona ishara ambayo inawaprove kama wewe uko pamoja na Mungu. So ndio maana wakati mwingine unapotumwa na Mungu, jua unatumwa kwa watu wa aina gani. Ni watu wenyewe watakukubali tu wakati utawaongelesha, au ni watu pia wanahitaji wa prove, waone ishara ndio wahakikishe kama kabisa Mungu amekutuma. This is very important. So nikwambia ni category tatu. Category ya kwanza utawashawishi tu kwa maneno, au wanapokusikia ukiongea wanasikia knowledge ambayo uko nao, wanasikia ujuzi uko nao, wow, wanasema wow, huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini category ya pili ni wale ambao hawashawishi na ujuzi tu, unajua wanahitaji kuona nguvu za Mungu ndani yako. Kwa sababu hawa ni kategori ya watu watashawishika baada ya kuona ishara ya kwanza. Na ndio maana Biblia Yesu Mungu akamwambia basi itakuwa hivyo wasipokusadiki wala kukusikiliza, kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, kwa sababu hii ni kategori ya watu watakusikiza au watasadiki wanapoona ishara ya kwanza au wataposikia sauti ya ishara ya kwanza. Ni wakati wanaona unafanya kitu supernaturally, unafanya muujiza, Mungu anakutumia kwa kufanya muujiza, then wanasema wow, tunakubali kama umetumwa na Mungu. And this is very important. Lakini kuna ingine kategori ya tatu, na hawa ni wale wenye moyo mgumu. Ukisoma anasema wala wakiisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya kwanza, wataisikiza sauti ya ishara ya pili. Which means kuna kategori ya watu, kuna kategori ya audience. Hawa watu hawatakusadiki kwa maneno, hawatakukubali kwa maneno, hawatakusikiliza kwa maneno, na hawatasikiliza sauti ya ishara ya kwanza. Ni wale ambao wana mioyo migumu, wataona Mungu anakutumia katika miujiza, wanasema hatujakubali, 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 fanya tena kingine cha pili. So kuna kategori ya watu wa mioyo migumu, hawatakubali sauti ya ishara ya kwanza, lakini watakubali sauti ya ishara ya pili. Ni kusema wakati umeombea mgonjwa amepona, hawatakubali, wanahitaji waone ufanye watasikia sauti ya ishara ya pili. Ni hao wanahitaji waone kwanza kama Mungu atakutumia tena mara ya pili, atakutumia tena mara ya tatu. Ndio nasema it's okay, hapo hapo nakubali, nakubali. Either ni wakati Mungu amekuita either kwa unabii, unamwambia, unampatia unabii ya kwanza, anasema hiyo ni kweli, hiyo najua. Lakini unaona kama hata kama umeshatabiri akubali, anahitaji tena uguse mahali ambapo siri ambayo amekuwa ameificha hata kila hakuna mtu anajua. Ndio wale hata wanasema either kuna mtu amekuelezea hiyo sana, anataka umwambie kile ambacho anajua, hii ni siri yangu peke yangu, hakuna mtu anajua. So hii ni kind ya watu wana mioyo migumu, hawatakusadiki, hawatakukubali kwa sababu umeongea. That is number one. Number two, hawatakusadiki kwa sababu hawatasikia sauti ya ishara ya kwanza, lakini watasikia sauti ya ishara ya pili. That's the reason why ukitaka uweze kuconvince watu au watu wajue hakika huyu ni mtumishi wa Mungu, kuna wenyewe hawatasikia tu sauti ya ishara ya kwanza, lakini wanahitaji pia sauti ya ishara ya pili. Ndio hawa wakati wanasikia sauti ya ishara ya pili wanasema kabisa, sahihi, ninakubali kabisa kama umeitwa na Mungu. So this is very important, ni kujua kategori ya watu ambao unafanya nao kazi au watu ambao Mungu alikutuma nao, kwa sababu kuna wengine watakuwa na mioyo migumu, kuna wengine inabidi hawatasadiki kwa sababu kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu Umewazungumzia. Kuna wenyewe watasikia hata sauti ya ishara ya kwanza, lakini watakuja kukubali, watasadiki kama ni wewe ni mtumishi wa Mungu baada ya kusikia sauti ya ishara ya pili. Either wakiona umemwombea mtu amepona, hajakubali kabisa, angali na mashaka, inabidi tena aone kilema kinatembea, ndio anasema kabisa wewe ni mtumishi wa Mungu. So this is very important. Ndio hawa ni wale wenyewe wako na moyo mgumu, na wanaposikia sauti ya ishara ya pili ndio wanaweza kusadiki kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Nataka nimalizie kwa hii kitu ambayo imenibariki sana. Ukisoma hii verse inasema wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, watasikiliza sauti ya ishara ya pili. Then nikapenda hiki kitu, anasema wataisikia sauti ya ishara, sauti ya ishara. Niulize swali, je, ishara huwa inazungumza? Ishara haizungumzi kwa sababu ni kitendo. Lakini anasema hii ishara inapeleka sauti. This is very important. So kuna ishara ambayo ikifanyika, sio ishara tu ambayo inafanyika, lakini ni ishara ambayo inapeleka sauti. This is very important. Kuna sign ambayo inapofanyika au kuna muujiza ambao unafanyika, si muujiza peke yake ambao unafanyika, lakini ni muujiza ambao unapeleka sauti. Kwa sababu Mungu alimwambia wasiposikiza sauti ya ishara, inamaanisha ishara wakati mwingine inapeleka sauti. This is very important. Ndio maana kuna wakati mwingine wewe unaanza ona tu ni muujiza, lakini kumbe hiyo muujiza kuna sauti ambayo inajificha ndani ya huyo muujiza. Kuna sauti ambayo kuna huyo muujiza haukuja tu kama vile muujiza, lakini ni muujiza ambao unapeleka sauti au ni ishara ambayo inapeleka sauti. Na ndio maana wakati Nabii Elijah alikuwa naomba mara saba, anamwambia mtumishi wake enenda tena utizame. Wakati ameenda mara ya saba ndio akarudi anasema naona kiganja, wingu kama picha kama kiganja cha mkono wa mtu. It was a sign, ilikuwa ni ishara. Lakini katika hiyo ishara Elijah akasikia sauti ambayo imepelekwa na hiyo sign na hiyo ishara. So kuna ingine sauti wewe unafikiri tu ni sauti, lakini ni sauti ambayo inapeleka ishara. Ndio maana kuna mwingine atabaki anasubiria sauti ya Mungu, Mungu nizungumzie, God talk to me, speak to me. Anasema. Na mwingine wakati tu anaona ishara imefanyika mbele ya macho yake, anaelewa Mungu ananizungumzia kitu fulani. Ndio niko nazungumza somo iko very very important, nasema siri 30 kuhusu sauti ya Mungu. Na kwa wale ambao tumeanza hii somo, tunaendelea kueleweshana mengi zaidi, na nafikiri hii Sunday nitakuwa nikizungumza tena kuhusu sauti ya Mungu. Kuna ishara ambayo inayofanyika, wewe unaona tu ni ishara, au kuna jambo linaweza likatendeka, wewe unaona tu ni jambo linatendeka, kumbe kuna sauti ya Mungu katika hiyo ishara, au kuna sauti ya Mungu katika hilo jambo ambalo linafanyika. Ndio maana niko nataka kuelekeza watu, wakati mwingine huwa anasema Mungu hajanizungumzia. Mungu anasema nimekuzungumzia mara nyingi, but ni wewe haujaelewa sauti yangu. Kwa sababu sometimes huwa tunafikiria kama Mungu atatuzungumzia kwa sauti, tusikie sauti inasema mwana wangu, mwanangu, niko hapa. Wakati mwingine hautasikia hivyo. Sometimes it's not about the audible voice. Haitakuwa sauti ambayo inasikika, lakini itakuwa sauti ambayo inajificha katika ishara. Na hii verse inatuonyesha vizuri kama katika ishara kuna sauti. Sometimes ndio maana Mungu anasema katika kitabu cha Ayubu 33:14 anasema ninaongea mara ya kwanza na pia naongea mara ya pili, lakini ni watu hawawezi kuelewa. So sometimes God speaks, Mungu anazungumza, lakini ni sisi hatujui kutambua sauti ya Mungu. Kwa sababu gani? Aidha hatuna mafundisho ya kujua kama Mungu anazungumza kwa namna hii au namna hii. Aidha hatuna roho ya utambuzi ya kujua hapa ni Mungu anazungumza. Aidha hatuna sensibility ya kujua hii ni sauti ya Mungu. Haiko tu jambo linafanyika, but ni sauti ya Mungu. Kwa sababu already hapa tunaona kama kuna ishara ambayo inapeleka sauti. Kuna jambo linaweza likafanyika, but God is talking to you. Unaweza ukatoka nje, unaona ukitoka nje unafika mbele ya mlango unaanguka chini. Ni jambo ambalo linafanyika, lakini haujui kama hiyo kuanguka ni kuna jambo Mungu kuna analizungumzia. Ndio maana Mungu anamwambia Ayubu, nawazungumzia watu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini wanashindwa kuelewa. Wakati mwingine unaona mtu anatoka kwa nyumba, lakini amesahau kifunguo ya gari kwa nyumba. Either anashindwa kujua ni aje nitasahau kifunguo ya gari. Either anatoka lakini anasahau simu kwa nyumba. Anashindwa kujua kama ni jambo linafanyika, lakini napeleka sauti ya Mungu. That the reason why Mungu anatuzungumzia kwa aina mingi.
anatuzungumzia kwa different ways, lakini ni sisi hatuwezi kuelewa kama Mungu kuna anatuzungumzia. So kwa wale ambao watakuwa na opportunity ya kufuata, ya kufika church, karibu sana this Sunday Bible study. Tutakuwa tunaendelea part 2 ya siri 30 kuhusu sauti ya Mungu. Najua tutabarikiwa sana, na nitaenda na kufundisha ni aje utaweza kutambua sauti ya Mungu na ni aje utajua hapa ni Mungu ananizungumzia. Lakini leo nitaka nibaki kwa hii verse ambayo inatuonyesha audience za watu ambayo Mungu anakutuma. Kuna wenyewe watakukubali kiurahisi unapowaambia mimi nimetumwa, Mungu anaambia nifanye hivyo, anasema it's okay, fanya kazi ya Mungu. Lakini kuna watu watakukubali baada ya kusikia sauti ya ishara ya kwanza. Lakini kuna ingine audience category ya tatu, hao watu watakukubali baada ya kusikia ishara ya sauti ya pili, which means hawatakusikia kwa sauti yako ukiwazungumzia, hawatasikia hata sauti ya ishara ya kwanza, lakini watasikia sauti ya ishara ya pili. That the reason why Mungu anapokutuma, tafuta kumwambia unanituma katika kategoria ya watu gani? Ni watu watanielewa baada tu ya kuongea, au ni watu watanielewa baada ya kuona ya kusikia sauti ya ishara ya kwanza, au ni watu watanikubali baada ya kusikia sauti ya ishara ya pili? And this is very important. Na nilikuwa nazungumzia nasema, kuna zingine ishara zinapeleka sauti. Wakati mwingine Mungu anatuzungumzia kupitia ishara, we are not getting the voice of God. Hatuko tunaelewa Mungu anazungumza nini. Wakati mwingine Mungu alituzungumzia. And this is very important. Nataka hii mwezi wa kwanza nitakuwa nazungumzia kuhusu sauti ya Mungu, kwa sababu nataka nipeleke watu katika maturity ya kuelewa sauti ya Mungu. Ndio kila mtu mahali kote utakuwa ukuwe najua, ukuwe na capacity ya kujua kama huyu ni Mungu ananizungumzia, pia ananizungumzia nifanye kitu fulani kwa sababu ya utukufu wa jina lake. May God bless you. Shalom shalom. Naitwa Fiston Nshimirimana. Chukua hii audio watumie wengi zaidi waweze kubarikiwa na hii verse ambayo imenibariki sana. May God bless you. Shalom shalom.